Word of the Lord shall spread to the whole world. Rais Mpole alongside Doko Lei P, Hosea Green Cow.
Yeah, asante kabisa, asante kabisa. Popote ulipo mpenzi msikilizaji, ni wakati mwingine tunapatana mahali hapa, ikiwa tu ni siku hii, siku murua kabisa ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kutujalia sote tumeweza kupatana mahali hapa. Kumbuka tu si pengine bali ni ndani ya Wafula Media.
Yangu Bwana. Nikimwita huitika, nikimwomba anajibu, nikimtaka huonekana, nikibisha.
Kumbuka tu leo ikiwa ni siku ya Jumatano, papa hapa tupo na kijana huyu anakwenda kwa jina la Rais Mpole. Huyu ni msanii ambaye ni chipukizi, kijana ambaye ameonekana akifanya vizuri sana katika nyanja hii ya muziki, ambaye hii leo ndani ya Wafula Media tutakuwa tunazungumza naye na kuweza kutambua mawili matatu, tujue taaluma yake ama kazi yake ya usanii iko vipi, na tuweze kujua mawili matatu kuhusiana na kijana huyu. Kumbuka tunakwenda kwa jina la Rais Mpole, tutakuwa tunajua mengi zaidi na kuweza kuchangia. Kikubwa tu kabisa msikilizaji na mtazamaji wetu ni wewe kuingia katika mitandao yetu yote ya kijamii kwenye Facebook, YouTube, TikTok, Instagram @WafulaMedia na kila kitu kitakuwa sawa kabisa.
Nionyeshe njia zako, nifunge nira yako, nifungue mimi macho.
Na asante sana, kama nilivyokuarifu mtazamaji wetu ni kwamba leo tunaye msanii chipukizi hapa, pengine mwenzangu tu kwa jina anajulikana kama nani na hali iko vipi kufikia sasa?
Kwa majina anajulikana kama Rais Mpole, hiyo ndio jina ya kazi.
Naam.
Majina halisi anajulikana kama Elijah Rotich Liman.
Naam, amesema kwamba anajulikana kama Elijah Rotich na anasema jina ya kazi ni Rais Mpole. Pengine wewe binafsi kipi ambacho kilikusukumia wewe kuitwa Rais Mpole?
Kitu ya kwanza kama unavyojua jina langu Rais. Rais kama unavyojua ni kiongozi. Sasa mafans wangu waliweza kuona kwamba mimi nimeimba wimbo ambaye imetulia, ambaye iko na mwongozo, ndiposa nikapewa jina Rais. Alafu Mpole nikawa naimba manyimbo ambayo zimetulia kabisa. Ukisikia mistari zangu katika nyimbo zangu ni ya kushauri, ni ya kuelimisha na pia imetulia, nikaitwa Rais Mpole, yaani kiongozi ambaye anaimba nyimbo ambayo imetulia.
Unasema kwamba nyimbo zako ni za kutulia. Pengine tu kwa niaba ya mtazamaji au msikilizaji wetu anashangaa, je, kijana huyu amesema kwamba anaimba nyimbo ambazo ni za kutulia. Pengine wewe binafsi nyimbo zako ni zipi na kufikia sasa hali iko vipi katika kuisukuma tasnia hii yako ya uimbaji?
Hadi sasa hivi napiga nyimbo za kibongo flavor na pia napiga gospel ambaye ni urban gospel.
Umesema kwamba unapiga zile ni urban gospel pamoja na ile bongo flavor. Ni kazi safi kabisa. Pengine tu mimi ambaye nimeweza kutakusana na kazi yako nimeona kwamba ni kazi safi, ni kazi ambayo ni nzuri sana. Pengine tu sijui wewe binafsi ni kipi ambacho kilikusukumia wewe kuanza kufanya shughuli hii ya kuimba nyimbo na kukuwa mwanamuziki?
Kitu ambayo iliweza kunisukuma katika kuwa msanii ni kwamba nimeweza kuona hulka ama tabia ambayo inazidi kueneza katika society yetu, na nimekuwa nikipenda tangu hapo jadi, nimekuwa nikipenda nyimbo za Watanzania kama vile Professor J, Feruz ambao walikuwa wanaimba nyimbo ambazo zinaelimisha. Alafu mimi kilichonisukuma ni kwamba wakati naona kuna tabia fulani inatendeka, na kama unavyojua msanii ni kioo ya jamii, lazima uangazie yale yanatendeka katika jamii, ndiposa nikaamua kujitosa almradi niweze kuwasilisha ujumbe kupitia muziki.
Na asante sana, umesema kwamba wewe kile ambacho ulisukumia ni baadhi ya tabia ambazo huenda zikachukia. Pengine binafsi niulize, katika nyimbo zako, pengine nyimbo zako zinakemea zile tabia mbaya ama nyimbo zako zinazungumzia kipi zaidi?
Bila shaka nyimbo zangu lazima zikuelimishe na pia kukufahamisha. Kitu ya kwanza kama inakuelimisha, naeleza mambo mazuri ambayo itaweza kukusaidia ama inaweza kuleta manufaa kwako, na pia inapasha ujumbe ambayo inafaa ikufikia ama uweze kufanya, ndiposa uweze kuendelea vizuri na pia hata ukarithi ufalme wa mbinguni.
Asante sana wewe.
Niongoze mimi Baba, nionyeshe njia zako, nifunge nira
Mtazamaji wetu ulivyomsikia ni msanii ambaye tupo tu mahali hapa, atakuwa anatuweza kudondosha mistari miwili mitatu hapa ili tuweze kuingia katika awamu ya pili na tuweze kujua ni kipi ambacho kitakuwa kinaendelea na tuweze kujua mengi zaidi. Kumbuka tu kibao ambacho kitakuwa kinaingia ni mmoja wapo ya vibao ambayo ameweza kuvitendea haki, ameweza kuvifanya, pengine ameweza kuwashirikisha. Pengine tu kibao kama hiki, msikilizaji wangu hapa, ni kibao ambacho amekitendea haki kijana huyu.
Shall spread to the whole world. Rais Mpole alongside Doko Lei P, Hosea Green Cow. Nakupenda wewe Bwana, nakupenda wewe Bwana, nakupenda wewe Bwana, ngao yangu Bwana, nakupenda wewe Bwana, nakupenda wewe Bwana, nakupenda wewe Bwana, ngao yangu Bwana.
Bila shaka anasema kwamba anampenda Bwana Yesu hapa. Pengine tu msanii kwa siku ya leo kwenda kwa jina la Rais Mpole katika awamu hii ya pili niweze tu kukuuliza kwamba je, kufikia sasa huwa wanasema kwamba kila kitu ambacho mtu anajishughulisha nacho huenda kukawa na changamoto. Pengine wewe binafsi katika tasnia hii ya wanamuziki kuna changamoto pengine unakumbana nazo?
Bila shaka katika tasnia hii ya muziki kuna changamoto ni nyingi. Baadhi ya changamoto ya kwanza ni hela ya kwenda kurekodi. Wakati mwingine sisi wasanii wachanga unapitia hali ngumu, wakati unatafuta cha kukula, unatafuta cha mcha pia, lakini pia inabidi ung'ang'ane ndio uweze kufanya audio, maanake audio moja unaweza ambiwa 4,000, 3,000 ikiwa ni chache sana, na uweze kupata hiyo hela juu hatuna kazi, wakati fulani ni ngumu.
Asante sana. Amesema kwamba kuna changamoto zipo, pengine tu sijui ni kipi ambacho wewe unakifanya kuona kwamba hizo changamoto hazikufanyi wewe kurudi nyuma kimuziki. Pengine ni kipi ambacho unakifanya ili kuona kwamba unazipiku zile changamoto?
Bila shaka ninachofanya ili nisiweze kukumbana na ile changamoto ni kuhakikisha kwamba najaribu kung'ang'ana kadri ya uwezo wangu kuhakikisha kwamba nawasilisha mambo kwa njia ambayo ni mwafaka, kile kidogo na napata najaribu kubalance vizuri ndio niweze kutoka kwa njia poa.
Asante sana. Anasema kwamba japo ya changamoto lakini bado anang'ang'ana kuona kwamba anasukuma sukuma tu kazi. Pengine wewe msanii wetu wa siku ya leo, pengine umeweza kuachilia ngoma ngapi kufikia sasa, na pengine kuna chochote ambacho kiko jikoni ama hali iko vipi?
Bila shaka hadi sasa hivi nimeachilia ngoma nne ambazo zimetoka, na kuna moja iko jikoni coming very soon inaitwa I Love You.
Pengine ngoma ya kwanza ilikuwa ipi na ya pili pengine ukiweza kutupangia tu.
Ngoma ya kwanza niliweza kutoa inaitwa Penzi Langu, ngoma ambayo imesambaa katika mtandao wa kijamii sana hadi sasa. Alafu nikatoka hapo pia nikatoka nyimbo za pili inaitwa Nakupenda Bwana Yesu. Kwa jinsi pia ameweza kunitetea nikaamua kuja na ngoma Nakupenda Bwana Yesu. Na ngoma ya tatu pia nikakuja nayo inaitwa I Love You I Love You. Alafu ngoma ya nne inaitwa Hakuna Baba Kama Wewe.
Naam, na pengine katika ngoma hizi zako zote kunao ama kuna ngoma ambayo umeweza kumshirikisha mtu yeyote yule?
Kuna ngoma kama ambayo tumekuwa tukicheza hapo sasa inaitwa Nakupenda Bwana Yesu. Niliweza kushirikisha wasanii chipukizi pia ambao wametoka sehemu ambayo inatokea sehemu ya Sioi, anaitwa Hosea Green Cow na mwenzake anaitwa Dogo Lei P. Vijana wanafanya kazi poa.
Na pengine Asante. Na pengine kwa niaba ya yote ambaye anatutazama na pengine anasema kwamba angetamani kufanya shughuli na wewe, pengine upo tayari kuweza kufanya ile collab na mtu yeyote yule kando na yule ambaye anatoka katika maeneo yako?
Bila shaka niko tayari kufanya na mwanamuziki yeyote ambayo anafanya kazi nzuri na pia akuwe na mwelekeo ambao asiweze kutumia ile muziki. Unajua kuna muziki zingine mwenzangu, unaweza ukaongea, huwezi ukasikia ukiwa na wazazi wako wawili. So nafanya na mtu mwenye anapasha ujumbe na ujumbe ambao inaweza ikaelimisha, inaweza ikaminform, inaweza ikakubadilisha, inaweza ikabadilisha hulka ya mtu. Ndio nafanya na mtu mwenye anapiga ngoma aina hizo.
Asante sana mtazamaji, kama jinsi ulivyosikia ni kwamba yupo tayari kuweza kufanya ile collab na mtu yeyote ambaye yupo tayari vile vile, mradi tu aweze kuzingatia kanuni na ni kipi ambacho anakitaka. Pengine tu kabla hujaweza kusonga mbele, Rais Mpole, unaweza kutuachilia mistari miwili mitatu kwa ngoma yako ambayo unasema kwamba inaitwa Nakupenda Bwana Yesu, sio?
Bila shaka.
Unaweza kutuachia tu mistari miwili mitatu tu kwa niaba ya mtazamaji ili aweze kutambua ni kipi ambacho kinaendelea.
Nikimuita huitika, nikimwomba anajibu, nikimtaka huonekana, nikibisha hufungua. Ombeni mtapewa, tafuteni mtamwona, bisheni mtafunguliwa. Aombaye hupokea, atafutaye atapata, abishaye hufunguliwa.
Asante sana, asante sana mtazamaji wangu hapa. Kumbuka tu ni ndani ya Wafula Media hapa tukiwa leo na kwenda kwa jina la Rais Mpole huyu. Msanii chipukizi kutoka katika maeneo ya Siu ikiwa ni katika kaunti ya Pokot Magharibi huyu. Anasema kwamba anapiga kazi safi. Pengine tu kabla hatujaweza kusonga mbele nikuulize Rais Mpole, kwa sababu nimeona baadhi ya wanamuziki wanaingia katika shughuli hii ya wanamuziki kidogo, anawachilia ngoma mbili tatu kisha anapotea. Pengine wewe binafsi ni kipi ambacho umeweza kuweka au kutilia maanani kuona kwamba unaendelea kuonekana katika nyanja hii ya muziki?
Hadi sasa hivi nyanja ambayo nimehakikisha kwamba nafanya vizuri, maanake nikiendelea kufanya vizuri nazidi kusapotiwa, na kadri ninavyosapotiwa naweza kupata tonge pale YouTube, ama watu wanaweza kunifollow pale TikTok kama Rais Mpole, naweza kupata tu hela kidogo ambayo inaweza ikanisaidia. Alafu pia nahakikisha kwamba huku manyumbani nafanya biashara ndogo ndogo za hapa na pale, pia kwa kuwa mkulima hapa kidogo, kuhakikisha kwamba naweza kuinvest niweze kufanya muziki poa.
Asante sana. Umesema kwamba pengine unafanya shughuli moja mbili tatu kando na muziki ili kuona kwamba unajishughuli, unaona kwamba kazi yako ya muziki inaendelea, kumaanisha kwamba si muziki tu ndio kitu ambacho unatazamia kukifanya zaidi, au si?
Bila shaka.
Pengine kando na muziki kuna kipi ambacho unakifanya?
Hadi sasa hivi niko chuo cha Elgon View, nasomea tasnia ya wanahabari as a journalist.
Ah, unasema pia wewe ni mwanahabari, sio?
Bila shaka mimi ni mwanahabari ambaye naibukia tu katika baada ya kunolewa katika chuo cha Elgon View.
Asante sana, ni fahari iliyoje leo kuweza kutakusana na mwanahabari chipukizi huyu, kando na yeye kuwa mwanamuziki, vilevile umesikia kwamba anasomea tasnia hii ya wanahabari na vilevile anafanya ukulima ili kuona kwamba hali ya maisha inasonga mbele. Ni shughuli safi sana hii, ni shughuli ya kupigiwa mfano. Pengine tu kwa sababu naona mwakilishi wetu anasema kwamba muda unatupa kisogo, pengine kabla tu tuweze kusonga, niulize tu, nimeona baadhi ya wale wanamuziki wanakuwa na wale manager. Sijui kama wewe una ule manager ama hali iko vipi kufikia sasa?
Hadi sasa hivi sijapata meneja yoyote ambayo naweza akafanya kazi pamoja nami. Maybe kadri muda unavyokwenda huenda nikapata meneja ambaye nikafanya naye kazi, lakini kwa sasa kuna mwenzangu ambaye kama ananimenta katika sehemu ya COA, ni msanii pia anaitwa Robert Rotich ambaye tunafanya kazi poa pamoja naye.
Asante sana. Pengine niulize tu swali langu hapa. Umesema kwamba unafanya ile muziki kidogo ya bongo, kidogo ile ya kikanisa, au tuseme kwamba ile gospel. Pengine wewe binafsi ni yupi ambaye anakusukumia na ni yupi ambaye anakupa motisha kuona kwamba kazi yako inasonga mbele na unamtazamia kusema kwamba siku moja ningetamani kuwa na kama mtu fulani? Nani huyo?
Bila shaka ndiposa nikasema naimba nyimbo za Bongo Flava. Ni kuna wasanii ambao nimekuwa nikitazamia katika nchi ya Tanzania. Ukiona msanii kama Diamond Platnumz, ukiona jinsi alivyoanza manyimbo zake hapo awali, ilikuwa na ujumbe na ilikuwa inafahamisha, ilikuwa inaelimisha. Ukiona msanii pia kama Professor J, na pia niliweza kueleza kwamba kuna mwenzake kwa jina Ferooz ambaye alikuwa anazungumzia maisha ya vijana, ndiposa wakawa wanani-inspire mimi, wananitia makali yani niweze kufanya muziki aina yao, almradi niweze kuelimisha, niweze kuwafahamisha, pia niweze kufundisha watu jinsi wanafaa kukaa.
Asante sana, asante sana. Pengine tu kabla tuweze kuondoka mitamboni, sijui Rais Mpole, kwa niaba ya mtazamaji, kwa niaba ya msikilizaji, pengine tu katika mitandao ya kijamii akupate wapi na unajiita nani?
Bila shaka kwa mafans wangu, kwanza kabisa nashukuru katika media Wafula Media kwa kunipatia fursa hii niweze kutengamana na mafans wangu na mashabiki zangu kutoka sehemu mbalimbali, wakiwa kutoka Trans Nzoia, Baringo, Elgeyo Marakwet na sehemu mbalimbali. Ningependa waweze kunifuatilia katika YouTube ambao wangeweza kunisupport pale kwa kusubscribe na kuhakikisha kwamba wanafinya kengele. Ukiingia TikTok pia napatikana kama Rais Mpole, Instagram, TikTok, Facebook, kurasa zote unaweza ukanitafuta kama Rais Mpole.
nitapatikana.
Asante sana msikilizaji, mtazamaji, umesikia na kwenda kwenye la Rais Mpole kwenye Facebook, YouTube, TikTok, Instagram. Ifika pale mfuatilie tu @RaisMpole. Anasema pale kwenye YouTube, fika pale, piga subscription ya kwako pale, ili atakapokuwa anatoa miziki ya aina hii na miziki nyinginezo mingi utaweza kuzipata katika wakati ambao ni mzuri kabisa. Fika pale, piga subscription ya kwako na kila kitu kitakuwa sawa. Anasema kwamba pale kwenye YouTube amepiga pamba nyeupe, pamba safi kabisa hapa. Pengine tu Rais Mpole, kabla nikuruhusu uweze kuondoka, kauli yako ya mwisho kwa msikilizaji na mtazamaji wetu.
Ningependa kuwaambia watazamaji na wasikilizaji wetu mahali walipo waweze kutegea mambo mazuri, manake niko na projects ya mbalimbali, niko na mangoma ambayo ingine iko jikoni, is coming very soon, maybe next week mtakuwa mmesikia katika kurasa zangu. Muweze kunifuatilia na pia uweze kunisupport kwa njia moja ama nyingine. Nitashukuru. Alhamdulillah.
Asante sana, asante sana. Anakwenda kwa jina la Rais Mpole, huyu msanii chipukizi, anasema kwamba kwenye mitandao ya kijamii mtafute @RaisMpole kwenye Facebook, TikTok, Instagram, pale kwenye YouTube, piga pale, piga subscription ya kwako, finya kile kengele hapo, ili atakapokuwa anaachilia ngoma mpya mpya kama hivi, kila kitu kitakuwa sawa. Kumbuka tu ni ndani ya Wafula Media, ukiwa nami nahodha wako mtoto wa shangazi, ama ukipenda Wafula Victor, ambapo hii leo tumekuwa na mgeni wetu kwa jina la Rais Mpole huyu, ama ukipenda Elijah Rotich kutoka katika kaunti ya Pokot Magharibi, ambapo ameweza kutembelea mjengoni hapa. Tumeweza kuzungumza mawili matatu. Kikubwa tu zaidi, anakusihi mtazamaji na wewe msikilizaji, fika pale kwenye mtandao ya kijamii @RaisMpole, piga subscription ya kwako pale kwenye YouTube na kila kitu kitakuwa sawa. Tufanye vivyo hivyo ili kuona kwamba talanta hii na vile kipaji hiki tunazidi kukilea na kuona kwamba kijana huyu anaendelea na anapiga kazi safi ya kupigia mfano. Na kuna la mtoto wa shangazi ama ukipenda Wafula Victor, na siku imekuwa safi kabisa.
Ndiyo ni gani, lakini wacha nikusifu. Sitazami nyuma, basi wacha tu nikusifu.